Haya Kitengela kuelekea kaunti ya Kilifi ni kuwa gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro amezindua kituo kipya cha kisasa cha kuzima moto. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi huo, Mung'aro amebainisha kuwa serikali yake iko tayari kuboresha huduma kwa wenyeji wa Kilifi na kituo hiki ni mojawapo ya ahadi nyingi alizotoa wakati wa kampeni zake.
Leo ni siku nzuri kwa sababu Kilifi hii imekuwa na moto kila mara. Mara unasikia kuna moto sijui wapi, hakuna gari, ama gari haina maji, ama gari haina betri, ama inaenda mpaka karibu na stima pale Watamu. Juzi tulipoteza mtalii mmoja wa moto na wawili wakaumia vibaya. Gari inaenda fire mpaka karibu na pale moto unachomeka, inazimika kama mita 100 kutoka kwenye moto. Kwa sababu zote ni mbovu, na tumesema kwamba katika miaka hii miwili mijayo, kila katika bajeti yetu ambayo ya kwanza imeanza mwaka huu, hata bajeti ya mwaka huu tutanunua tena gari zingine 4 za fire. Na hizi gari ambazo mnaona hapa hazina tu maji peke yake. Tumenunua pia dawa maalum ambayo hata kama moto ni wa petroli ama ya nini itaweza kuzima huo moto. Itakuwa inachanganywa na hiyo maji, kwa hivyo inaweza kuzima moto uwe wa gasi uwe wa aina gani. Lakini tutaboresha mambo ya mikasa hapa Kilifi. Tunajaribu pia kununua maboti ya baharini ya mikasa. Tunajaribu kuunganisha baina ya wafanyabiashara ambao kesho mtakuwa nao mkutano, tuone vile yale maboti ambayo yanafanya kazi mahotelini ya uvuvi na kaunti itashikana vipi, ili watu wakianguka na mashua baharini tuwe tuna uharaka wa kuweza kuwaokoa, tusiwe na shida ya. La muhimu najua ni kwamba nimesikia mko na madereva. Hivi karibuni pia utatangaza madereva na watapelekwa waangaliwe vile wanafanya kazi. Na pia tutaandika kazi vijana wengine kila ward, sio wengi, lakini tutaanza phase 1 tuandike vijana kazi.